Nataka tujifunze kujifunza. Neno kujifunza ni mlango wa kukuvusha wewe. Kujifunza ni mlango wa kukuvusha wewe. Kujifunza ni mlango wa kukuvusha wewe. Unaweza kaandika unavyoweza mwenyewe, lakini kujifunza ni mlango wa kukuvusha wewe kutoka mahali pengine kwenda mahali pengine. Ndio maana kujifunza. Yaani hata kama atakuja kufundisha mtu wa namna yote hapa, analo neno la kukuvusha madam tu wewe umekaa katika mstari. Haleluya. Haijalishi ni mtu wa namna gani, analo neno la kukuvusha. Ndio maana nilikwambia siku moja nikasema, yeyote atakayepita mbele hapa, madam ametumwa na Bwana, ana hofu na Bwana, hata akiwa na maneno mawili matatu, lakini yametoka kwa Bwana, yanakuvusha. Haleluya. Na wewe uwe tayari kupokea kwa watumishi wa Bwana ambao wameitwa kwa viwango tofauti tofauti. Haleluya. Hiyo ndio maana huwa ninapenda sana kujifunza. Kwa kujifunza hapo ulipo, hapo ulipo, hapo. Jinsi ulivyo, jinsi ulivyo ndivyo ulivyojifunza, na jinsi unavyofanya kazi ama unafanya matendo ya yale uliyojifunza, na ndivyo ulivyoamini. Haleluya. Yaani ulivyoamini, maana imani pasipo matendo imekufa. Ulivyoamini, yale unayoyafanya ndiyo uliyoyaamini. Vile unavyofanya ndio imani yako ulionayo, na hivyo ulivyo ndio kiwango cha imani yako. Haleluya. Kwamba unaamini nini, unafanya nini, kile ambacho umejifunza, kiwango cha imani ulio nayo, kiwango cha vile unavyopokea ndivyo unavyopokea na ndivyo unavyoamini. Kwa hiyo hivyo ulivyo ndivyo ulivyoamini na ndicho ulichojifunza, yani kiwango cha yale unayoyaona, tunayoona unayafanya, ndiyo ambayo umeamini na ndo kiwango chako cha kuelewa, na unachokifanya kwamba unafanya kile ulichojifunza ndicho unachofanya. Haleluya. Kwa hiyo nataka tujifunze eneo hilo, na ile eneo tutaomba maombi, hata kama tutakuwa na dakika chache, lakini tutaomba maombi. Mungu amenipa neema ya jinsi ya kukufundisha. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, hivyo ulivyo, hivyo ulivyo ndivyo ulivyojifunza kwamba inatakiwa nifanye namna hii. Niweke mfano kwenye ibada. Naona hapa kuna mama tangu tumeanza wanakuja kila siku, ndivyo walivyoamini. Lakini kuna watu hapa tuliona siku moja, wengine siku mbili, wengine siku tatu, ndivyo anavyoamini. Ule msukumo wa kufanya kitu ulichojifunza, yaani jinsi unavyoelewa na jinsi unavyoamini inakufanya ufanye vile ambavyo unaona sasa katika hili ninaloliamini kuna matokeo haya, katika hili ninaloliamini kuna majibu haya, katika hili ninaloliamini lina matokeo na mafanikio. Vile unavyofanya ndivyo ulivyoamini na ndivyo ulivyojifunza. Na maisha yako, nilikwambia hata siku moja nikasema hivi, jinsi unavyosikia sauti ya Mungu au unavyosikia, yani hapo ulipo, hapo kuna sauti inayokuongoza ambayo imekufanya uwe hapo ulipo, na ndio unayoisikiliza inakufanya uwe hapo ulipo. Kwa hiyo hii leo hii nakwambia hivi, kile ambacho unajifunza, yale ambayo unajifunza ndiyo ambayo unayatendea kazi mpaka hapo maisha yako. Level ya maisha yako ni yale ambayo umepokea na kuingia kwenye matendo, na hapo ulipo ndo kiwango chako ambavyo umejibidisha na unavyoelewa kwa kiwango ambacho unajua hapa ndipo inapotakiwa niwe kulingana na kiwango chako. Sasa leo hii tunakwenda viwango vingine. Haleluya. Nataka kuanza kubadilisha viwango vya kuelewa. Utabadilishaje? Lazima ujifunze. Mambo yanayozuia watu yani yanayofanya watu wasifanikiwe ni mambo machache. Nilisema ndipo nitakapoingilia jana, sasa niliwaahidi. Haleluya. Kwa hiyo nilipokuwa ninamwomba Mungu jinsi ya kukufundisha, jinsi ya kujifunza, watu wengi wameshindwa hata kujua kazi, hata biashara, kwa sababu ya wanajua kila kitu. Hapa kanisani kuna kwaya haijaja, inajua kila kitu. Kuna vikundi hawaji hapa, wanajua kila kitu. Sasa matokeo ya kujua kila kitu ndio Mungu anawaweka pembeni. Mungu anakusahau, anasema hivi, nitakiondoa kinara changu mimi, nitakuacha uwe peke yako. Mungu akikiondoa kinara, Hata kama ungelikuwa na fedha, hata kama ungekuwa na kipawa, lakini usipojua ulichokibeba hautaelewa. Kuna watu Mungu ameondoa kinara kwao, wanafanya kwa nguvu zao wenyewe mambo mengi, na wanakwama, hawajui kama wamekwama. Ona kazi zao wanavyofanya kwa nguvu, kwa nguvu, yani kwamba anatumia nguvu nyingi, kwa sababu Mungu akikuacha utatumia kwa nguvu zako mwenyewe, utafanya kwa nguvu zako mwenyewe. Lakini Mungu akiwa pamoja na wewe, hujamaliza kuongea, wamemalizia watu. Haleluya! Mungu akiwa pamoja na wewe, hofu inawatanda watu ambao wanakuwa, yani Mungu akikuacha, unaweza ukawa na kitu, unaweza ukawa na kitu usipojua kukitumia, Mungu anakuacha. Akikuacha Mungu kwa sababu ya ile unajifanya unajua, unasahaulika na watu, unadharaulika na watu, anakuachia uanze kuaibika. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi sasa, kitu ambacho kinazuia watu wasifanikiwe, kinachowazuia wengi wasifanikiwe ni ile kujua jua kila kitu. Usijifanye mjuaji, jifanye wewe hujui ili upate kuelewa. Haleluya. Ukitaka kufanikiwa jifanye hujui. Na watu kule kujifanya wanajua, Mungu anaacha kuwasemesha kwa sababu anajifanya anajua. Kwa Mungu ukitaka kufanikiwa jifanye hujui. Tena jione hujui. Na sisi hapa tulipo ni kweli hatujui, ndio maana tunakwenda kwa Bwana ili apate kutujulisha. Haleluya. Yaani wewe unayewahi hapa unawahi ni kwamba unamwambia Mungu, mimi siwezi peke yangu. Mimi sijui. Ndio maana ninakimbia, nataka. Yaani hata nisipoweza kufanya jambo lingine uniwezeshe mwenyewe. Mungu nishindie mwenyewe. Siwezi, ndio maana nimewahi hapa. Haleluya. Kwa hiyo wewe unayekuja hapa, weka tumaini kwa Bwana kwamba Mungu yupo kukupigania. Jambo ambalo wewe mwenyewe kabisa ambalo lingeweza kukuaibisha kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu, kuja tu hapo kwamba Mungu, mimi siwezi, mimi sijui, watoto wangu sitaweza kuwalea mwenyewe, wala siwezi kufanya kitu mwenyewe isipokuwa wewe ndio unaweza kulea. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaingilia kati, anaanza kuwachunga watoto wako. Haleluya. Haleluya. Watoto walelewi kwa fedha. Fedha inatakiwa, ila sio kwamba fedha itawalelea. Ndio maana unaona kuna watu ni matajiri lakini watoto wao ni hatari, hawana malezi hata tone, kwa sababu utajiri saa nyingine umefanya wawasahau watoto, wamsahau Mungu. Haleluya. Watoto wanalelewa huko, wanajua tu kwa sababu nina fedha, si wanakula bwana, wamekula. Yaani yeye hajui ya kwamba watoto wanalelewa. Anafuatilia tu fedha. Ona watoto wao, unakuta tu maisha yao hayaeleweki. Nini? Anajua fedha inaweza kalea watoto, haiwezi kulea asipokuwepo Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, watu wengi wamekataa mafundisho. Kwa kukataa mafundisho wamebaki nyuma, hawajui kama wamebaki nyuma. Na hata tukikaa mahali hapa, wewe uliyejifunza unapokaa naye, ndio maana nasema inataka tuwe tunaenda pamoja. Kuna watu hapa wanabaki. Unapofanya yale ambayo Mungu amekuagiza ufanye, unapofanya yale unayosikia Mungu anasema, unapowaambia jamani kuna Mungu anasema, anakushangaa. Jamani Mungu anafundisha, anakushangaa. Jamani Mungu ananena, anakushangaa. Jamani Mungu ametupa mamlaka, anakushangaa. Kwa sababu yeye hajahudhuria tangu tumeanza. Hajui kitu, kwa hiyo tunakuwa tunaachana. Wanajifanya wanajua huku hawajui. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, ukitaka kujifunza kitu, ukitaka kujua kitu, jifunze kushuka na kunyenyekea ili upate kujifunza. Haleluya. Haleluya. Matendo ya Mitume 22:3. Matendo ya Mitume 22 mstari ule wa 3. Sikiliza mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Anasema mimi ni mtu wa Kiyahudi. Nalizaliwa Tarso mji wa Kilikia. Ila nililelewa katika mji huu huu miguuni pa Gamalieli. Nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi kabisa. Nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Hilo neno ni mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anasema, mimi mnayeniona hapa ninahubiri Injili, mnayetaka kunihukumu, mnanisingizia, mnataka kunipiga, mmenipiga na kunifunga na kunisingizia. Mimi Nililelewa chini ya Gamalieli, nikajifunza sheria zote. Nilipojifunza sheria zote, nataka nikwambie, kujifunza kuna kitu kinazaliwa kwako. Lazima ukubali kushuka kukaa chini ya watu waliotangulia. Hata biashara yako jifunze kukaa chini ya waliotangulia wakufundishe. Hata ndoa yako jifunze kukaa chini ya watu ambao walitangulia ili wakufundishe, jifunze kwao. Kuna watu ambao ndoa zao ni picha tosha kwamba hii picha hii ni ndoa ambayo ina utukufu wa Bwana. Jifunze kukaa chini yao ili upate kujifunza. Jifunze kukaa chini ya watumishi waliotangulia ili wapate kukufundisha ili upate kuvuka. Leo nakwambia ni siku ya kuvuka. Ujifunze kukaa chini ya waliotangulia kuwa na biashara kubwa ili ujifunze wakufundishe. Jifunze tu kwa watu ambao wametangulia kufanya kazi fulani, huduma fulani, kufanya jambo watu waliotangulia. Ndiko tunakojifunza. Ujifunze kukaa chini ili upate kujifunza, ili upate kufanikiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata watoto wako wajifunze kukaa chini. Hata wewe mwenyewe jifunze kukaa chini. Ninaposema kukaa chini ni kutulia, kujifunza. Kujifunza ni kutaka kujua. Usipotaka kujua utajikuta huko mahali unashindwa kuvuka kwenda ng'ambo. Haleluya. Sema siku ya leo. Siku ya leo ninavuka. Ninavuka. Ninavuka kwenda ng'ambo nyingine. Ninavuka. Ninavuka kutoka chini kwenda juu. Ninavuka. Ninavuka kwa jina la Yesu. Haya mambo usipojifunza kuombea mambo mengine huwezi kuelewa umekwama wapi. Jifunze kunyenyekea kwa watu waliotangulia. Ukishuka chini, Mungu anakuja na kuinua. Ukishuka chini, Mungu anakuinua. Ndio maana ukipanda mbegu ardhini, inatoka chini na nguvu, inapanda kwa nguvu, inapanda kwa nguvu. Na mimi nakwambia hivi, jifunze kushuka chini upande kwa nguvu. Jifunze kushuka chini ili upande na nguvu mpya. Haleluya. Kuna watu wanashindwa kufanya hayo mambo kwa sababu hiyo. Hey, Mungu ameweka pembeni. Haleluya. Hivi hujaona kuna watu yani anahubiri kama hapa na mlinzi. Nataka yani anahubiri ana mlinzi, ana bodyguard, anahubiri hivi bodyguard yupo hivi. Mungu wako unamwamini kwa namna gani? Unayenitazama na kunisikiliza, unamwamini huyo Mungu kwa namna gani? Mungu hawezi kukulinda umeweka na walinzi. Yaani unahubiri na bodyguard miwani, wana miwani, wana darubini, wanaangalia watu mpaka wanaoingia, wanaangalia mabomu yanayoingia. Hivi Mungu wangu naye muamini hawezi kukaa pale getini nikikaa hapa? Mungu wangu naye muamini hawezi kukaa kwa watoto wangu huko shuleni waliko? Mungu wangu naye muamini hawezi kukaa huko nyumbani ambako sijafunga mlango, nimejisahau, nimeacha tu. Huyo Mungu simwamini mpaka nihubiri nikiwa na mabodyguard. Huyo Mungu yuko wapi ambaye anaweza kukuacha? Haleluya. Ninachoamini Mungu yuko pamoja na mimi. Anayo majeshi mengi yanayonizunguka na kunilinda. Hata watu wakitaka kukuharibu, Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope wala kutafuta vitu vingine vya spare. Wasiwasi wa maisha yako unayenitazama, maisha yako, mtindo wa maisha yako, aina ya maisha yako ndio yanayokufanya utafute mbwa wa kukulinda, utafute mabunduki ya kukulinda. Ni aina ya maisha yako. Unahubiri huku wake za watu unapambana nao, unahubiri huku unadhulumu watu, unahubiri huku unafanya vita na watu. Kwa nini usitafute mabodyguard na mabondia na masilaha? Unahangaika hiyo kwa sababu ya mambo ya dunia, nayo umejichanganya na huko. Mungu kama unamtumikia utajichanganya kwa namna gani? Mungu atakuinulia watu. Wakina Paulo walipotaka kuwaua, Mungu aliinua watu wakamshusha ukuta wa pili. Alipokuwa anataka kuuliwa na kuviziwa, Mungu akainua watu wakamvusha kwenda ng'ambo nyingine. Mungu atakuinulia watu. Unaogopa kitu gani? Mtindo wa maisha yako ndio unaofanya utafute mbwa geti la kwanza, utafute mlinzi geti la pili, chakula unataka kula unapima chakula, mke wangu anaweza kanitegea. Umwamini Mungu wako, mwamini Mungu, nakwambia mwamini Bwana Yesu kwamba yupo. Haleluya. Nini? Wasiwasi na mashaka, jifunze kushuka chini. Kuna wahubiri wakubwa tunaona wamehubiri wakina Bonnke bila kuwa na walinzi. Anatoka kule, unamwona anatoka peke yake, anamsindikiza mwinjilisti aliyekaa mbele ambaye anasapoti kwa maombi, sio na bunduki. Haleluya. Anasapoti kwa maombi. Wako watu chumba cha kwanza, cha pili na cha tatu wanasema Mungu wafungue watu, wafungue watu. Sio kwamba mtu ana mabunduki mbele.
Ana mabunduki huko, ana bunduki. Ni kujiinua, kujikweza. Yaani mtu anajiona kama, yani, hey, nataka nikwambie, unayenisikiza na kunitazama, mtumishi wa Mungu, mwaminini Mungu. Mwamini Mungu kwamba yuko pamoja na wewe. Wasiwasi wa maisha yako, mtindo wa maisha unayoishi huko ndio unaokufanya utafute mabodyguard wengi namna hiyo, kwa sababu ya maisha yako unavyoishi. Mabodyguard nilio nao hapa ni wengi kuliko unavyofikiri. Ulinzi nilio nao hapa ni wa kutisha, ni wa ajabu. Niliwaambia watu siku moja nikasema hivi, mimi nikiamua nipite hapa, nikasema Mungu nataka nipite hapa, asinione mtu yeyote, hasa maadui, asinione. Napita hakuna adui anayeniona. Haleluya. Nikatoa ushuhuda siku moja nikasema hivi, nilikwenda Dar es Salaam kununua gari la mtu, sio langu. Tulikuwa naye huyo mtu. Tuliponunua lile gari tumemaliza. Lilikuwa gari ambalo ni kuukuu kidogo, ilikuwa fuso kubwa. Nikasema bwana, hili gari tukachukua kibali. Kipindi hicho baba yetu marehemu alikuwa ndo ameanza kutumbua majibu. Nilipoingia pale Chang'ombe, nikaingia nikasema jamani, ninaomba mniandikie kibali. Kipindi hicho wanaandika tu vibali hivyo kuandika na mkono. Wakasema hatuwezi kuandika kibali, inawezekana wewe umekuja utaka kututumbua majibu. Gari hilo tengeneza kwanza, hata kama ni siku 5 tengeneza ndio uondoke. Nikawaambia hivi, naomba mniandikie kibali. Wakakataa kabisa. Nikaenda mpaka kwa mkubwa, akakataa kabisa. Hawajui ni nani anayeuliza. Haleluya. Nikasema hivi, ninakwenda mbele za Bwana, nataka nikachukue kibali cha Bwana. Nikaenda kwenye gari nikalizunguka. Nikasema wewe gari, nataka ninapopita wasinione mpaka naingia Mbeya. Nikazunguka tena nikasema mpaka naingia Mbeya wasinione, hata mageti nitakuwa napita tu. Nachukua kibali cha Bwana. Nikapiga magoti nikaomba. Nikachukua hatua. Nikaona kabisa kwamba mbele yangu nakwenda hakuna atakayenizuia. Nikapata amani. Nikamwambia mwenye gari twende. Akasema tutaendaje? Nikasema wewe twende, kaa kule. Mimi sinaendesha mwenyewe, twende. Niliendesha gari mpaka naingia Mbeya. Hakuna aliyenigusa. Naingia Mbeya hii. Hadi askari mmoja mlima nyoka hapo anasema hivi, wewe gari hili umetoka nalo wapi? Nimefika Mbeya sasa. Nikasema nimetoka Dar es Salaam. Ulikuwa unapita wapi? Mpe Yesu makofi aliye hai. Maana anaona yeye mwenyewe haiwezekani. Nikamwambia Bwana, ninacho kibali original cha Bwana. Nilichukua pale pale Chang'ombe walipokuwa wananikatalia. Nikasema nachukua kibali cha Bwana. Nataka nikwambie uliye naye mlinzi mkuu kuliko wao. Hata ungekuwa na masilaha na mabunduki, usipokuwa na Yesu akiingia, anavamia tu. Nataka nikwambie hivi, unaweka mageti mengi na umbwa nyingi. Magrili umeweka na remote zingine unalala nazo, yani za kufungia mageti. Wasiwasi wa maisha, mtindo wa maisha yako unakufanya. Mimi hata usiku natembea tu nirudi nyumbani, sina wasiwasi, natembea tu, nina shida gani? Najua Yesu yupo, sina shida na mtu yeyote. Hakuna mtu ambaye atanivizia. Wanaviziana wao, wamegongana huko huko nako duniani upo. Ndio maana naogopa. Nianze kuogopa kitu gani? Mtindo wa maisha. Jifunze kushuka. Ninazungumza habari za kushuka. Ukiona kitu kinaota kutoka chini kimetiwa mbolea, hicho kitu kimefukiwa kwanza, alafu ndipo kinaanza kutoka, kinakuja na nguvu. Na kwambia ina maana hiyo, ukijinyenyekeza ni kama umejizika chini ya ardhi, unatoka kwenye udongo mzuri, unainuka na nguvu mpya, unainuka na mafuta mapya, unainuka na vitu vibichi, unainuka na nguvu. Umenyenyekea mbele za Bwana, unainuka. Jifunze kushuka chini ili ujifunze. Haleluya. Ndio maana nasema hayo nataka tujifunze wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Luka 11 mstari wa kwanza. Na kuvusha eneo hilo, na tutakwenda kuomba maombi hapa ya kuvuka. Ya kuvuka. Unapovuka uvushe na vitu vyako vyote. Haleluya. Uvukage na vitu vyako. Luka 11 mstari ule wa kwanza anasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wanafunzi, mmojawapo akasema, jamani, hapa inatakiwa mzee huyu atufundishe kuomba, maana yeye akishika tu watu pepo zinatoka. Atuambie siri ni nini. Akaenda akasema, Bwana Yesu, tunaomba tufundishe sisi kuomba. Tufundishe kuomba. Ni wanafunzi wa Yesu waliochagua wenyewe, waliosema aliwapa mamlaka, lakini wakasema hapana, Bwana tufundishe kusali. Haleluya. Ukiwa na neno nifundisha, utajua mambo mengi.
Haleluya. Mwambie Bwana nifundishe. Yaani wana muda, Mungu nifundishe. Yaani nifundishe hata kama wewe ni mtumishi mwenzangu. Jifunze kushuka mbele za Bwana, nifundishe kuhubiri, nifundishe kufundisha watu. Nifundishe Mungu, nifundishe sijui. Naomba nifundishe. Nifundishe kukaa na watoto wangu, nifundishe kukaa na mume wangu, nifundishe kukaa na mke wangu, nifundishe. Maana na tabia hii tulizaliwa kila moja kwake. Lakini tumekomaa mpaka sasa wote tuna akili ambazo sasa zimekomalia humo humo. Nifundishe kukaa naye. Haleluya. Nifundishe hata watoto. Hebu sikia, soma kitabu cha Waamuzi 13. Unajua Mungu akawa ananifunulia neno hili hapa, japo tunakamuda tunakimbia, lakini mwenye kuelewa anaelewa kama hapa nakimbia, lakini natakiwa nitulie wakati Waamuzi 13 mstari wa 8. Waamuzi 13. Waamuzi 18 mstari ule, Waamuzi 13 mstari wa 8. 13 mstari wa 8. Anakwambia ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akasema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyu mtoto atakayezaliwa katika viuno vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaona, ndio maana nimekuambia hivi, kuna mambo mengine watoto wanakusumbua, sio kazi yako. Mwambie Bwana akufundishe jinsi ya watoto. Kazi na kusumbua sio kazi, mwambie Bwana nifundishe. Manoa akamwambia, akaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu, ninakuomba yule mtu aliyekuja kwetu kutuambia kwamba tutazaa mtoto ambaye atakuwa mnaziri, tunaomba aje tena ili atufundishe huyo mtoto atakapozaliwa. Maana umetuambia tu mtazaa mtoto mnaziri, huyo mtoto atakuwaje? Huyo mtoto ataishije? Tutamleeje? Naomba aje tena atuambie jinsi tutakavyomlea. Hatujui tumleeje, atazaliwa tutakuwa tunamwangalia tu, tufanyeje naye akizaliwa? Akaanza kumwomba Mungu. Mungu, Biblia inasema akamtuma mara ya pili, akaja ili amfundishe kwa ajili ya maisha yake, amfundishe atamleaje. Haleluya. Ndipo akamwambia jinsi atakavyomlea. Akamwambia akizaliwa usinyoe nywele, yani mpaka mimi nitakaposema. Haleluya. Akakaa naye asile hiki asile hiki, maana ni mnaziri wa Bwana. Akamfundisha. Mwambie Bwana, naomba unifundishe, naomba unifundishe, naomba unifundishe juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu. Naomba Bwana nifundishe. Sikia mtu wa Mungu, unaposema nifundishe, ni toba ya ndani sana, ni toba ya ndani sana. Nikisema Mungu naomba unifundishe, nipeleke neno gani pale mahali? Kuna wakina mama, wakina baba, kila mmoja ili apate kuelewa. Mungu ninaomba unifundishe. Ninashuka mbele za Bwana ili aniambie kila mmoja atoke hapa ameguswa kwa sehemu yake, kwa sababu kila mmoja na sehemu yake ambapo Mungu anataka mfundishe. Sijui ni nini Mungu anakufundisha. Una mahali gani ulipokwama, Mungu ndipo anaposema kale kaeneo kanako kushinda, kanahitaji kujifunza ili upate kuvuka pale mahali unaposhindwa. Kila mtu ana mahali pake pa kumshinda. Kuna kaeneo inawezekana ni imani, kuna kaeneo inawezekana ni tamaa, kuna kaeneo inawezekana ni biashara, kuna kaeneo inawezekana ni utiifu haupo, kuna kaeneo kakwako inawezekana tu ni kutokusikia sauti ya Mungu. Kuna kaeneo, ni eneo gani? Kuna eneo ambalo linahitaji ujifunze. Mungu anasema nifundishe. Ukijifunza utavuka, na ukishaelewa mahali utavuka. Naomba kanisa tusimame. Unapoenda kuomba maombi haya, naona kama dakika zimeisha, lakini kwa sababu ya muda ninaomba omba maombi haya. Yaani unapoenda mbele za Bwana kwamba nifundishe, ni kwamba unatubu, unanyenyekea kwa Bwana. Haleluya. Mungu nifundishe. Mungu nifundishe. Akufundishe wapi wewe unaelewa? Mimi mwenyewe naelewa mahali Mungu anataka nifundishe. Mahali hapa ninapokufahamu hapa, Mungu naomba nifundishe. Kuna vitu vilikuwa vinanishinda. Nilipomwambia Mungu nifundishe, akaingilia kati, ananifundisha. Ndio maana niko mbele zako na kufunza haya mambo ambayo jifunze kushuka. Nakwambia ukianguka chini, Mungu anakuinua. Ukijizika chini, yani umeshuka na kunyenyekea, Mungu yeye anashuka, anakuinua. Jifunze, yani jifunze. Haleluya. Nataka nikwambie twende mbele za Bwana. Mwambie Bwana naomba nifundishe. Nenda mbele za Bwana mwenyewe. Mwambie Bwana Yesu, paza sauti usinyamaze. Mwambie Bwana Yesu ninaomba unifundishe. Bwana Yesu ninaomba unifundishe. Nifundishe kwanza kunyenyekea, kushuka mbele zako.
Nifundishe Bwana Yesu kushuka katikati ya waliotangulia ili nipate kuvuka mahali nilipo. Hata kwa waliotangulia kwa imani, watumishi wa Mungu waliombeba Yesu, hata kwa watu walio na nguvu za imani wanaotumika, hata kwa watu waliotangulia katika mambo ya elimu na uchumi, kwa watu waliosomesha watoto wao, hawakusomesha kwa akili zao, lakini Bwana uliwafundisha. Nifundishe kuketi mahali hapo, nifundishe kushuka Mungu kwa watumishi wa Bwana, kwa watumishi wa Bwana, nifundishe kushuka kwa watu waliotangulia, nifundishe kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa wazazi wangu, kwa wazazi wangu wa kiroho, kwa watumishi wangu wa kiroho ambao Mungu inahitaji wanivushe. Nifundishe kunyenyekea, e Bwana, nifundishe hata watumishi wa nchi yetu, wafundishe kunyenyekea, wafundishe kunyenyekea watoto wetu, wafundishe kunyenyekea, wafundishe Bwana hata nyumba yako wafundishe, mwambie Bwana, mfundishe mke wangu kunyenyekea, mfundishe mume wangu kunyenyekea, wafundishe watoto kunyenyekea, wafundishe kunyenyekea e Bwana, wakiwa na unyenyekevu e Bwana ambao Mungu na uteremsha sasa. E Mungu, najua tunavuka, ninajua tunavuka, ninajua tunavuka, ninajua watoto wangu watavuka wakiwa wanyenyekevu, ndoa yangu ikinyenyekea, huduma yangu ikinyenyekea, kanisa langu likinyenyekea, vikundi vyangu vikinyenyekea, nchi yangu wakinyenyekea, viongozi wangu wakinyenyekea. Bwana Yesu, tunajua utatuvusha e Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Ninaomba kuvuka. Mwambie Bwana Yesu, naomba kuvuka mahali ambapo nilikuwa nimekwama, naomba kuvuka. Mwambie Bwana Yesu, ninavuka sasa, ninavuka sasa. Pokea nguvu ya kuvuka, pokea nguvu ya kuvusha vitu ambavyo vilikuwa ng'ambo nyingine ulipokuwa sasa, vuka kwenda ng'ambo nyingine. Mwambie Bwana Yesu, nivushe na vitu vyangu vyote nilipokwama, nivushe kwenda ngazi nyingine. Wavushe watoto, wavushe. Endelea kuvuka sasa kwa imani, vuka kutoka mahali hapo, hata kama ni magonjwa, vuka kutoka kwenye magonjwa, nenda mahali pa uzima. Hata kama ni madeni, vuka kutoka kwenye madeni, nenda kwenye uhuru. Vuka, vuka katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Usiogope, wewe vuka tu kutoka mahali ambapo ulikuwa unakataliwa. Vuka, unavuka ukikubali kufundishwa, Bwana anakuvusha. Mwambie Bwana Yesu, ninavuka, vuka, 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 ninavuka na vitu vyangu, navuka na vivusha. Anza kuvusha hivyo vitu vyako, vusha kwa imani katika ulimwengu wa roho. Ulipokuwa umekwama, vuka, vuka toka mahali pengine, ona mahali pengine penye matokeo mazuri. Wavusha watoto, vusha familia, vusha kazi yako. Wewe uliyetia mguu wako hapa, kuna Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe kutenda. Wewe wavushe wazazi wako walipokwama, vusha familia, vusha ukoo, vusha kanisa, vusha vikundi, wavusha watoto kutoka kwenye vifungo vya uharibifu, wavuke wawe na amani, wawe na amani, wawe watakatifu. Wavushe watoto wako kutoka mahali unapoona wamekwama, wavushe walipokuwa wamekosa ajira, wavushe kwa imani, kwa jina la Yesu. Wapokee, wapokee katika ulimwengu wa roho. Wewe ndiye wa kuwavusha. Mwambie Bwana Yesu, wavushe watoto wangu, ninawavusha, naivusha huduma yangu, nalivusha kanisa langu, nalivusha kanisa langu, naivusha ndoa yangu, navusha ndoa yangu, naivusha biashara. Vuka wewe, wavushe watu wewe, wavushe watu wewe. Mungu anakutazama. Ivushe hii Mbeya, ivushe hii Tanzania, wavushe viongozi mahali walipokwama, wanatumikisha watu na maroho ya kuzimu. Wewe wavushe, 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 wahamishe kwa imani, wahamishe wanapotumikishwa na waganga, wewe wahamishe tu kwa imani, wavushe katika ulimwengu wa roho, wewe wavushe na wavusha na wavusha kwa jina la Yesu. Ivushe nyumba yako, ivushe nyumba yako, wavushe watoto wako kutoka mahali pengine kwenda mahali pengine. Vusha watoto, vusha kutoka kwenye kesi kwenda kwenye uhuru. Kuna watu wana kesi, wewe wavushe kwenye hiyo kesi, wavushe. Mungu anakutazama. Wengine ni wagonjwa, wavushe kwenye eneo, wavushe mahali walipokata tamaa. Wewe ndiye wa kuwavusha, wavushe kwa jina la Yesu, wavushe kwa jina la Yesu. Mungu yuko kuwavusha, anakutazama wewe. Usinyamaze, Wewe wavushe tu, wavushe tu, wavushe tu. Mungu anakutazama. Vusha taifa hili, livushe taifa hili katikati ya mateso, katikati ya mapigo, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu tuvushe, Bwana Yesu tuvushe. Mwambie Bwana Yesu, vuka kwenye madeni haya, ninavuka kwa imani, kwa jina la Yesu. Ninavuka katikati ya mapito haya, ninaomba nivushe, nivushe. Vuka, vuka, vuka kwa imani, vuka. Mtu wako wa ndani anavuka, mtu wako wa ndani anavuka kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye mafanikio. Vuka, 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 vuka kwenye kukataliwa kwenda kwenye neema. Nyote ilipochafuliwa inasafishwa. Ivushe, vusha, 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 vusha kwa imani katika jina la Yesu. Vuka, vuka. Tunalivusha hili kanisa, tunalivusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Wewe ni Mungu Baba, wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetenda. Asante kwa kulivusha kanisa, asante kwa kuvusha hii madhabahu, asante kwa kuvusha vikundi, asante kwa kuvusha kazi, asante kwa kuwa tunaona biashara zinavuka, tunaona afya zinavuka, tunaona imani zinavuka, tunaona watoto wanavuka, tunaona Bwana Yesu. Asante Bwana wa majeshi kwa kuwavusha watumishi, waimbaji, waombaji, watumishi, waimbaji, waombaji, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana wa majeshi. Endelea kumshukuru Mungu kwa kukuvusha. Mwambie Mungu, nashukuru kwa kuwavusha watoto wangu. Onaga wameenda ng'ambo nyingine, ona biashara yako imeenda ng'ambo nyingine, ona huduma imeenda ng'ambo nyingine, ona wokovu wako unaongezeka, ona imani yako inakuwa imeenda ng'ambo nyingine. Mwambie Bwana, asante kwa kunivusha, asante kwa kuwavusha watoto wangu. Na uwe na imani kabisa ya kwamba Mungu amewavusha. Waone wamekalia viti vizuri, waone wamekalia ofisi, waone wako juu, waone wameinuliwa. Ona matumbo yanapokea, ona matasa wanazaa, ona mahali ya Bwana, ona, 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 ona kwa imani, ona umevuka, ona, ona, ona. Asante kwa kutuvusha, asante Bwana Yesu kwa kuwa umetuvusha. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeomba na kuamini. Mushangilie Bwana aliye hai, mushangilie Baba yetu wa mbinguni. Bwana amekuvusha, amekuvusha. Mushangilie aliyekuvusha, mushangilie aliyekuvusha, mushangilie Bwana wa majeshi. Makofi mengi mengi kwa Bwana, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sante Bwana wa majeshi, sante Mungu kwa kutuvusha, sante kwa ajili ya kanisa hili, sante Mungu kwa ajili ya ibada hii, sante Mtakatifu kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Baba yangu, asante Mungu, asante Baba yangu wa mbinguni, asante Mtakatifu, asante Baba yangu kwa kuwa wewe ni Mungu. Tumekukimbilia wewe uliyepasua bahari ya Shamu ukawavusha wana wa Israeli. Tumekukimbilia wewe Bwana Yesu. Ziko bahari za Shamu nyingi Baba, tuna imani umevusha wengi, tuna imani na wewe Baba. Asante Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.